Yeah. We ni your new boy in town hapa J to the T, ukipenda Jay-T Mzeiya. Yeah, this is indeed your show. Not mine, where we bring all sorts of talents. Mention upcoming talents, DJs, spoken word, actors, actresses. Hata uwanja ni mkubwa hapo, tunaweza leta mpaka mafootballer. That's what we do. Tunalea vipaji, yani tunalea vipaji, yani najiita yaya hapa. Na tuko naye msanii hapa ambaye pia anachipuka, ndio anatoka jikoni kidogo pale, ndio ametoka kupikwa pikwa kidogo. Lazima achomwe kidogo, achomwe chomwe ndio aungue, ndio aive vizuri. Ama vipi?
Yes.
Tuko naye hapa anajiita Brian Nyota. Brian Nyota, karibu sana kwenye show.
Yes. Thanks maze.
Unafilaje?
Fresh fresh.
Brian Nyota ni nani?
Brian Nyota ni msanii wa hip hop, nafanya gospel.
Aha.
Nimekuwa kwa game for a while.
Aha.
Sasa hii ndo na breakthrough sasa.
Umekuwa kwa game umefanya video ngapi?
So far nimefanya video moja.
Oh, lakini umekuwa kwa game ukifanya audio.
Ya, nimekuwa kwa game, nimerelease ma audio kibao.
Yeah. Aha.
So na try sasa ku come out kwa hiyo territory ya ma audio, kupeleka brand yangu kwa wasee sasa, wa ma video sasa wajue Brian Nyota ni nani.
Aha. Ma video. So Brian Nyota, Brian Nyota ni jina ambalo liko kwenye kitambulisho, unaandika hivyo hivyo Brian Nyota ama uliamua kutumia jina lako kikamilifu
Yeah. Ni hivyo tu. Na ni hivyo tu Brian Nyota kwa ID yangu hivyo.
kwa ID pia? Okay.
Yes.
Nimeona pale mziki bomba umenitumia pale kwenye nini WhatsApp pale.
Yes.
Maanake mtazamaji, kama una nyimbo ama wewe ni labda mwimbaji ama unafanya spoken word, ukinitumia pale kwenye WhatsApp mimi huwa nawaleta. Sibagui chochote. Hilo ulinitumia nyimbo pale ambapo umefanya pale na Oli Dave.
Yes. Ndio. Holy Dave ni msee mpoa.
Aha.
Nilikuwa nimefanya some stuffs hapo nyuma nyuma, alafu nilikuwa nataka sana
Ukisema nyuma nyuma unamaanisha miaka gani?
just a while like 3 years back.
Okay.
So nilikuwa na collection ya mangoma kibao.
So tuseme kutoka 2015 hapo ndo ulikuwa umeanza kufanya muziki.
Ya, ndo nilianza kufanya mziki, kufanya professionally.
Okay.
So nilikuwa na hizo
Ila before 2015 ulikuwa mnajua kama uko na kipaji ama?
hapo back then tulikuwa kwa kigroup hivi. But haikuwa group ya hip hop. Kwa group na msanii fulani hapo hivyo, ye kuimba, mi kurap rap hapo hivyo.
Aha.
So tulikuwa tumefanya some stuff pamoja kuanzia 2012 hapo hivyo, kuja 2015 sasa tuka split. Ye akaenda story na job, mi nika decide ni stick tu na story na mziki. So job ni mziki.
Okay, we job ni muziki na kila kitu ni muziki.
So niko na job ingine pia mi hudo.
Hakuna job ingine unafanya? Gani?
Mi hukuwa msee wa kuuza macheese.
Machizi.
Eh, kitaka story na cheese hapo hivyo, hizo mastuff mi, hizo cheese za kuweka kwa burger hizo,
Machizi. Oh. Hizo cheese za kuweka kwa burger. Oh, pia mimi niko na biashara nataka sasa nimepata connection.
utapiga biz.
Cheese.
Yeah, kabisa.
Utanipatia cheese.
So ndo nilimsukumia songs.
Awesome.
Producer wangu Mgangezi kama kawa.
Gangezi kama kawa.
Yeah, shout out.
Yamekutuma.
Ndo tulikuwa tumefanya stuff na yeye na alikuwa amework na Dave before.
Aha.
So nikamuongelesha like kama anaweza fanya hiyo link up to do something pamoja.
Alright.
So
So si hatu ulikuwa umejua na Oli Dave kutoka kitambo, ni Mgangezi amekuconnectia.
Mgangezi ndo ametuconnect.
Alright, mkafanya pale stuff.
Tukafanya hiyo stuff pamoja.
Aha.
Ilitutake muda tu kiasi tu kuandika mistari, kupata beat hivi, kurelease hiyo stuff.
Aha.
So far so good, venye wase wana respond kwa social media, kwa views za YouTube inafanya fresh. So
Ila ulifikiria ulibuni idea poa ambapo ukitaka pia kupenya saa ingine wanasema lazima utumie
msanii established.
msanii amejiestablish.
Yeah.
Lakini wewe unafanya mziki wa hip hop.
Yeah.
Nimeona pale umefanya rap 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 rap. Unaweza fanya mziki mwingine ila hip hop, labda kuimba.
Okay. Mi nafanya hip hop, but sasa unajua rap nayo haikuangi na boundaries. Rap unaweza flow nayo kwa beat yoyote, beat ya kapuka, beat ya zouk.
Haya, hapo nimesikia kunguru amesema umedanganya.
Unaweza flow kwa beat yoyote. Hata beat ya rumba unaweza flow.
Alright.
Yeah, so as in huwa siwezi jilimit niseme tu like mi ni msee wa hip hop, so nafanya tu hip hop specifically. Nikipata na wasanii wengine wenye wanafanya hizi genre zingine, tunaweza link up, to share ideas na to do something kitu ina stand.
Naona kuguide step by step, andika mziki hivi, fanya hivi, because it's not obvious ama automatic, unaingia tu kwa game na unaanza tu kuandika mziki. How do you do it?
Scripture ndo inani inspire. Juu nafanya hip hop na nafanya gospel. So scripture ndo inani inspire kwanza, alafu sasa upande wa mentorship, producer wangu Mgangezi kama kawa ndo ananisaidia hapo story na mentorship, na pia Holy Dave amenisaidia na 1 2 3 things hapo hivyo. So naweza sema niko in the right track.
Alright.
Yeah, wameniokolea.
So apart from ministering through music, Do you do something different, something else different ya kuminister bado? Labda saa ingine maybe ukiwa uandiki mziki, unakaa chini unafundisha watu word ama unapreachia watu.
Yeah, okay, kwa church yenye mi nashiriki inaitwa Ark of Jericho, iko side za Kawangware hapo hivyo.
Which church first of all? Ark of Jericho.
Mi ndo CD leader.
Wewe ndio CD leader.
So mi nasimamia maboys hapo hivyo, magirl dem hapo hivyo na
Aha. Wewe sasa ndio ni kama DJ sasa pale. Ha?
ndo hivyo sasa na reach out kwa hiyo ndo DJ wa church sasa, na reach out kwa hiyo generation yangu sasa.
DJ wa church. Wow.
So usi kula word hapo hivyo, tunajengana kiasi kiasi hapo hivyo.
So hata sasa wana watch, eh?
Sasa wana watch manze.
Ni wasia gani unaweza wapatia kwanza, especially now that they are watching?
Kitu ya kwanza naweza waambia,
Na si wao peke yao, pia upcoming talents. Yaani fikiria sasa kuna upcoming talent sasa ana watch, eh?
yeah,
Na hajui ataanza vipi. Utamwambiaje?
ma girl dem, ma boy dem, kwa life kuna kitu unafaa uchukue. Ma wasee huku nje wakipigwa, wakipatangwa na mashida ama msee akipigwa hivi assaultiwe, yeye huchukua P3, anaenda kwa police station anachukua P3. But mi nakushow in life, ukipigwa na mashida chukua P3 ya patience, perseverance na persistence in prayer. Everything else God atakusort.
Patience, perseverance, and persistence.
Perseverance na persistence in prayer.
Wow.
Yeah.
So touching. Wow. Which are the most challenges that you face as an upcoming artist?
First of all, naweza sema kupata studio, a good studio
Ya kufanyia audio.
ya kukufanyia audio. Right now ma studio ni kibao, lakini like upate ile studio fiti legit, yeah,
Legit. Manake kuna watakufanyia tu audio na master tu pale ovyo ovyo, hakuna kitu. Ikipelekwa kwa redio, mimi nishafanya muziki wangu wa kwanza nilipelekea hata DJ Mo akaniambia, "Ah ah, my friend, hii haiwezi chezwa mahali."
haichezwi. Haiwezi cheza. So upate like a good studio, upate a good quality audio, unajua tena hiyo inahitaji hela, unaona?
Yeah.
Juu kama kuna msee mwenye ako willing kukucharge audio ya 2K, but ile quality anakupatia ni kitu ovyo, changa changa.
Ni kitu ovyo. So heri hiyo 2K uweke uchange change ifike mpaka 6K, 8K hapo ufanye kitu mzuri.
Yeah. So mi husema like nini, kupata quality studio na finances.
Okay.
Yeah, but once uko na hizo, everything else ina come to in place.
Wow.
Yeah.
Who do you labda look up to, nani na kuinspire, labda ungependa sana kuwa kama yule msanii?
Mi look up kwa huyu msee anaitwanga Aster.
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 Jina kubwa pale, Aster the Rapist.
Aster as in the rapist. Huyo msee like ako just one of a kind.
Huh? Yeah.
It's yani mi husema it's a pity aliacha game tu hivyo, lakini mi husema one day one time nikaipata chance ya kuwork na msee kama yeye, mi nitakuwa
Aster na kina Ringtone pale.
hizo enzi. Unakumbuka sawa, ni kama pioneer sasa, kama msee kama Aster, huyo ni pioneer sasa wa hii rap game yetu ya gospel hii.
Yeah. Mwenye alikuwa akikwambia close your eyes. Huh?
Adios baba, ah, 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 eh?
Sawa sawa, naona hapa muda umeanza kunipiga kisogo, maanake tuko naye msanii mwingine atakuwa akijiunga nasi muda si mrefu. Ila before they do that, kama utamaduni wetu, lazima utuperformie hiyo ngoma yako, hiyo perform hiyo ngoma yako mpya.
Nimefika.
Nimefika. At least watu wajue Nimefika ni ngoma gani.
Nimefika kabisa.
Maanake ukiandika ulikuwa na nia gani mwanzo hiyo Nimefika?
First of all, nimefika, tulikuwa na idea moja na Holy Dave, tulikuwa tunaongelea story na humility. Unaingia kwa hii rap game, unaingia kwa showbiz, iko na hype mingi, unafika mahali fulani we as a musician, kakiburi kana kupanda, unamea tupembe hivi kiasi, unaona umefika mazee. Sasa si kwa hiyo song si ubonga like tumefika, but tunaambia God usituache tumee pembe, tujidai juu tumefika. Ni story tu na kukuwa humble na kuembrace humility. Hiyo ndo itafanya msee kaa mimi, especially gospel artists, tupenye kwa hii industry.
Yeah. Okay.
So ni kustay humble tu, humility ndo si ubonga kwa hii song.
Awesome.
Yeah.
Mtazamaji, ukitaka kuletwa hapa kwenye show, of course, courtesy of The Upcoming, tuandikie pale katika ukurasa vitabu, all our social media platforms, they're running on your screen. Just write to me. I'm going to bring you on set. But before we do that, you're going to perform for us before we call it a day, before we actually take a short break.
Kabisa. Yeah.
Utatuperformia, eh?
Kabisa man.
Yeah. So, wacha tuchukue short break, atuperformie, alafu we're going to be back in a short while, so don't touch any dial. This is The Upcoming. Na tuko naye nani hapa? Anajiita Brian Nyota.
Brian Nyota.
So don't move an inch. Do your thing, my man. Sawa.
HD Mr. Nyota, mbele zako twanyenyekea. God sitting on the throne, Jesus the last man standing. Mimi na my faith
That's a match made in heaven. Tuna drop it like it's hot, ni kai imetoka kwa oven. Beat ni killer, siko sawa, ni ya mganges kama kawa. Flow ni so sick, na wahome anajua kuna dawa. Nimefika, nimefika, usiniache